Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa Jumatano, neno la Mungu linatuhimiza bado uwajibikaji na kuishi ukweli. Katika somo la kwanza, Paulo kutoka anapowaandikia ndugu zetu wa Tesalonike, anasisitiza kwamba hakumwelemea mtu yoyote. Aliwajibika, alifanya kazi za mikono ili kama misionari na kutimiza wajibu. Ndugu zangu, nyakati zetu hizi tunapaswa kuwa hivyo. Sisi kama wamisionari wa nyakati hizi tunapaswa kuendelea kuwajibika katika kazi pia mbalimbali za mikono ambazo ni sanjari na umisionari wetu na uinjilishaji wetu. Paulo anasema hakumwelemea mtu yoyote na alitaka watu wote wawe na amani kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko. Paulo anatufundisha pamoja na kazi yetu ya uinjilishaji, ya umisionari, wajibu wa kufanya kazi za mikono na kutafuta kipato, riziki, kitu fulani ili kikusaidie katika utume ni jambo la msingi. Nyakati zetu hii kuna hatari kwamba kugeuza dini kuwa kama ni ujasiriamali ambao umekuwa ukileta changamoto katika maisha. Paulo anatufundisha uwajibikaji kwamba uenezaji wa dini, utangazaji wa habari njema sio fursa ya kujinufaisha ili kupata fedha, kupata mali na umaarufu. Rasha, ni pamoja na kumwokoa huyu mwanadamu. Tufundishane kufanya kazi kama Baba Mtakatifu Benedikto baba yetu anaposema ora et labora, sala na kazi. Kufanya kazi na kusali ni vitu vya muhimu sana. Kwa hivyo tuhimize moyo wa kufanya kazi, na ndio maana Kristo anaendelea kusema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, na kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, yamepakwa marumaru, lakini ndani ni mifupa. Tena nyakati zetu hizi makaburi yananakshiwa vizuri kabisa. Tunaweka vitu, tunayapamba makaburi kwa kuweka vitu vya thamani, marumaru na vitu vingine ambavyo lengo ni kuwaenzi wapendwa wetu, lakini ndani tunajua mna masalia ya mifupa. Sasa Kristo anafananisha kwamba tunaonekana kwa nje tunafanya, tumenakshiwa, tumevaa vizuri, tukionekana tumevaa mavazi ya misa na kadhalika, lakini ndani anafananisha na makaburi ambayo ni mfu, kuna mifupa, kuna uozo wa kila aina. Ndugu zangu, ili kuepukana na hili, sisi kama Wakristo tunapaswa kuwajibika sawa sawa, kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu huo vizuri. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi na manabii. Ndugu zangu, tusifananishwe na makaburi na wafu, bali tufananishe na watu ambao wanauishi ukweli na ukweli unawaweka huru. Tumuombe Mungu atujalie moyo wa kuwajibika kweli kweli. Sisi kama Wakristo tutengeneze kama Paulo anasema, tusimwelemee mtu, tufanye kazi. Kila mtu, we Mkristo, timiza wajibu wako kwa kanisa na kwa umma. Nawe mtumishi, timiza wajibu wako vizuri, ili kweli mwisho wa siku utumishi wako usije kuwa walawama, usije kuwa walaumiwa, bali siku moja upate tuzo ya mtumishi mwema na mwaminifu. Ulikuwa nami Padri Joseph Luela kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Tumsifu Yesu Kristo.